Yaani watu wameanza kupika hapa kwa site ama mimi naona nini? Vijana wataki kuoa, wanakuja kufuakisha jiko hapa. Wakirudi kwa nyumba wanapigia mabibi zao kelele. Tabia ya mutiso hii. Na nitaongea nini? Foreman wanakuja kupika hapa for no reason. Mtu pia ananiadd kwa WhatsApp group ni kama nilimtuma huko Addis Ababa. Sasa nimepigia vizuri ndio aone. Unajiletea shida alafu unakuja kusumbua watu hapa for no reason. Hello? Eomuga? Siweke hiyo line ya Airtel. Line yako ya Airtel. Oh, haiwezi fanya ubada huko Kenya. Nikupigie na WhatsApp. Sawa sawa. Acha ninunue bando. Mimi michezo sasa hii maili imefika. Uko you own your right of your life. Si ati unakuja kusumbua watu hapo ati oh. Mimi nilikupeleka mahali. Hello Muga. Habari ya Addis Ababa. Mulishafika Addis Ababa. Addis kwa baba. Mimi sijakuwa online, sitima pia imepotea huku Nairobi. Nimekuona tu unaniadd kwa WhatsApp group, ndio nataka uniexplainie. Hii WhatsApp group yenye unaniambia Addis Ababa back home ni ya nini unaniadd kwa WhatsApp group? Unajua mimi mtu akiniadd lazima niulize. Mulienda kupatia baba yako support. Mmekwama huko, watu walikuwa wapeleka wamegeuka. Sasa umeadd watu wa kwenyu kwa WhatsApp group. Ni tujue vile utafika nyumbani, vile masoso ya watu wanataka kujua, tujue vile wataishi. Ndugu yangu Muga, let me tell you something. The big question tonight, nilikutuma Addis Ababa. Baba yako alikuwa anawania kiti. Kierere gani ya kufuatilia mababa za watu na baba yako anauliwa ushago na madeni? Bwana, vitu zingine ni ya kureason, wacha kuniweka kwa WhatsApp group ya ujinga yenye ulijitakia ati unaenda Addis Ababa kupatia baba support. Support gani? Wewe ni president unapiga kura. Are you a president of any nation? Omuga. Listen to me, the big question tonight. Are you the president of any nation? Wacha kuniweka kwa WhatsApp group ya ujinga bwana. Unafuatana na watu matajiri matajiri matajiri. Huko ni president ndio wanaenda kupiga. Wewe ndio nyinyi ndio hata mmepelekea Kenya kisirani huko. Kierere mlibebwa bure, mkiona ndege imetolewa for free mnapanda. Hiyo ndege mnalipiwa tu kama mtu ameshinda. Huwezi lipiwa kama mtu hajashinda. Unaniweka kwa WhatsApp group na umepelekwa na matajiri huko Addis Ababa. Si utafute kibarua ama utembee mguu ama uanze kuwekea watu skrini ya simu. Si watu wa Ethiopia ukwama hapa na wanawekea watu skrini ya simu. Sipendangi kuniweka watu wananiweka kwa group za ujinga, alafu watu wanaanza kutoa hapo 1000, nikitoa 200 yangu itakuwa madharau. Nimekuambia wachanga kuniweka kwa group WhatsApp group yenye haina maendeleo. Unatoka hapa ati mmepanda ndege mnaenda kupatia baba support. Si uende support baba yako ushago. Mmewekwa huko kwa room za OTC za Ethiopia. Room za River Road za Ethiopia. Ati juu umepanda ndege. Sasa hii watu wamesharudi, watu kila mtu ako na private jet. Wewe umekwama hapo unawekea watu WhatsApp group. Wacheni ufala bwana. Hiyo ujinga ya Kenya ni mtu mnasaidiwa kidogo unaanza kusumbua watu. Si usumbue watu kama wewe ni mgonjwa. Hii wewe uko hai, uko healthy. Unapanda ndege unaenda Addis Ababa kusupport, kupatia moral support. Moral support ni kama wewe unaenda kupiga kura huko. Si ungoje election ya Kenya ipigwe. Hiyo ilikuwa kura ya wadosi. Wachana na kura ya wadosi. Si ati naongea mbaya, Ethiopia na Kenya sio mbali, hujafika Amerika, uko tu hapa internal. Tafuta kibarua hata watu wa Somalia ama wa Ethiopia hata wa Somalia wakikwamaga hapa Kenya wanauza longi hapa Eastleigh na wana survive. Tafuta njia ya kufanya kibarua hapo Ethiopia na urudi. Hakuna mtu alikutuma. Hamtaletea watu shida zenu kila saa umepatia mtu shida yenye unajitakia. Eh?
Ati ninaongea mbaya? Naongea mbaya aje? Na mimi wakati ulikuwa unaenda ni mimi nimeona tu kwa Facebook ati uko airport na bag yenye inakimbia yenye hata mimi sina. Mmesalipiwa mpaka ukanunua suti. Hiyo pesa si ungefanya nayo kitu. Sasa hii unarudi unataka uchangiwe pesa ya ndege kurudi Kenya. Na hiyo ndio Kenya utarudi na pesa ya transport. Na hiyo mlango inafungiwa. Kila saa ni kiherehere, kiherehere kufuata wanasiasa na kama kitu unajua, mnasumbua watu. Hata ndege nasikia zinapita hapa. Hizi ndege zinapita hapa, si uombe hata live turudi. Wacha kuniwe the big question and the main point. Wacha kuniweka kwa group ya ujinga. Unanipata vizuri? I have my life to live. I don't live a politician's life. Mimi sifuatangi wanasiasa. I don't give a damn, sipatiani damn anything. That is fallacy of the highest order, boy. Hiyo ni ufala. Ukiona watu wanaenda Somali kusere wanatafuta watu wa kupiga kelele. Napanda ndege. Hata ndege ziko hapa mingi zinapita hapa Kenya, hata ungeomba lift ukuje nazo. Mimi usiniadd kwa WhatsApp group ya ujinga, mimi pia niko na shida zangu. Umeacha bibi Kayole, umepanda ndege umeenda. Ulikuwa hata baba angeshinda ungepewa nini? See you reason like a man. Reason, why don't add me in silly groups bwana? Ati umekwama, umeandika hapo umeadd mafamilia ati Addis Ababa back home. Si upigie mtu alikutuma, mtu aliwaambia muende msherekee. Umeenda Addis Ababa ukapoteza sauti, umepoteza energy, hujakula kitu ya maana, tena stress imekupiga hujasherekea. Unakuja kuniweka kwa WhatsApp group. Don't add me bwana. Unaenda kupeana mtu support Ethiopia na una pesa huko nyumbani. Sasa hii bibi yako anasumbua watu hapa, bibi yako anasumbua watu kwa kijiji na kopa kopa. Babu bwanake anatafuta pesa ya WhatsApp group ya ndege. Lazima upande ndege. Nimekuambia hata watu wa Ethiopia na wa Somalia hata wa Uganda wakikwama Kenya wanatafuta kitu ya kufanya. Tafuta mashine na utafute vitu za kuweka screen kwa simu na uwekee watu, utafute nayo fare ya kurudi. Ama urudi na fare ya nini na gari ya cargo. Acha kusumbua watu bwana. Hakuna kubembelezana hapa. Sasa hii umesha kwama Ethiopia. Bana, do the do before the do does. If you leave the do to do, it will do you bad. Nitowe kwa hiyo WhatsApp group ama nijiremove? Nitowe ama ni left? Nimesema nitowe kwa hiyo group ya Addis Ababa ni left. Mimi hakuna kitu nitachanga hapo. Hiyo damu mbaya ya kusaidiwa ndio mtu anakuja hapa tuangalie mpaka masoso ya watu wanataka tuangalie vile wanaishi. Nitowe kwa WhatsApp group ama useme vile unasema. Nitowe kwa WhatsApp, ndege zinapita hapa mingi, wewe hujapata hata live. Hata watu wa ndege wakujui. Si mungechukuli munge haya ndege moja ya kuwapeleka once and for. Sasa hii mmekwama Addis Ababa. Acha kuniletea mdomo bwana. Nitowe kwa hiyo WhatsApp group naenda ku left sasa hii. The fact that unatoka kwa kijiji moja doesn't mean that you add me in silly groups. Ungekuwa mgonjwa ungeniadd. Lakini hii unaniadd ati tukutoa Addis Ababa. Si uende watu walikupeleka. Wacha kuniambia bwana. Mimi sipendi hiyo mijinga. Unaniambia nini hapo ati unataka kurudi Addis Ababa? Eh?